Tunaposema ufalme wa Mungu tunamaanisha nini? Tunaposema ufalme wa Mungu maana yake utawala wa kiungu. Utawala wa kiungu unatawala dunia, unatawala vitu vya dunia, ndio tunaita ufalme wa Mungu. Kutawala, kumiliki vitu vya Mungu tunaita ndio ufalme wa Mungu. Watu wa Mungu watakapopata ufalme, maana yake wataanza kumiliki vitu vya dunia hii, ndio ufalme wa Mungu. Lakini kumekuwa na mafundisho mengi tofauti tofauti sana kuhusu ufalme wa Mungu, maana tuko katika siku za mwisho hizi zinahitajika kujua ufalme wa Mungu. Na ndio maana katika Mathayo 24 mstari wa 14 Yesu anasema tena habari njema za ufalme wa Mungu zitahubiriwa ndipo ule mwisho utakapokuja. Tunatakiwa tuhubiri ufalme wa Mungu. Watu wa Mungu wajiandae kumiliki dunia, watu wa Mungu wajiandae kutawala dunia, maana hapa ndipo palipo na umuhimu sana wa kuelewa. Watu wa Mungu lazima tujue injili ya Yesu Kristo alikuja akahubiri nini. Yesu Kristo alikuja kuhubiri habari za ufalme wa Mungu kuja duniani, na anahubiri ufalme uko katika mafundisho ya Yesu Kristo uko umegawanyika katika makundi mawili. Leo hii tunatawala ufalme wa Mungu katika dunia hii pamoja na shetani, naye tunapigana naye, tunanyang'anya naye. Maana ufalme wa Mungu leo hii lazima unyang'anye mali za Mungu kutoka katika mikono ya shetani. Unapomuondoa shetani katika maisha yako, shetani anapokuwa mbali na maisha yako, kitu cha kwanza unakuwa na wokovu, kitu cha pili unakuwa na nguvu, kitu cha tatu unakuwa na ufalme ya kumiliki vitu vya Mungu. Yaani ndani ya Yesu Kristo kuliwekwa vitu vyote, siri zote za ufalme zimewekwa ndani ya Yesu Kristo. Tutakapokuja kumchambua Yesu ili tumuelewe Yesu, kwa nini Yesu huyu Yesu, kwa nini tumshinde shetani kwa damu ya Yesu, kwa nini tumshinde shetani kwa damu ya Yesu Kristo? Kwa nini tuwe na ufalme kupitia damu ya Yesu? Kwa nini tuwe na nguvu kupitia damu ya Yesu? Huyu shetani, yani hapa ndipo tunamaliza. Halafu kwa neno tunatumia damu na neno, ndio ushindi wetu uko pale. Neno la Mungu ndio lenye uwezo, maana pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika. Vyote vinafanyika kwa neno, na kwa damu na kwa neno. Haya mambo yote yanaenda pamoja. Hizi ndio weapons zetu, hizi ndio silaha zetu za kuweza kumshinda shetani. Utakapopata neno la Mungu la kweli, tambua ya kwamba wewe ushindi ni wa kwako na ufalme ni wa kwako. Watu wote wanaomsujudia shetani anawapa. Kuna maelfu na maelfu ya watu leo hii wamemsujudia shetani, shetani amewapa mali. Wengine wametoa watoto wao, wengine wametoa viungo vyao, shetani amewapa mali, lakini wanajuta moyoni, hawana furaha na mali zile. Ni kwa sababu kanisa lijasimama mahali pake. Kumbe kanisa lingejua sehemu yake, wala wasingetoa mali zao, wasingetoa watoto wao, wasingetoa ndugu zao, wasingetoa waume zao, wasingetoa wake zao, wasingetoa binamu zao, wasingetoa watu wengine, kwa sababu wangejua damu peke yake inayoweza kusababisha mwanadamu apate ufalme ni damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika. Lakini sio kutoa viungo vyako damu imwagike ili upate mali. Inauma sana, kwa sababu watu wengi wametoa maisha yao, wameuza nafsi zao kwa Ibilisi. Kama Yesu alijaribiwa hivi akayashinda, Biblia imesema watamshinda Ibilisi kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la Mungu. Neno ndio siri yetu, na mali tutazipata. Yesu akamwambia shetani, imeandikwa, msujudie Mungu peke yake. Ukimsujudia Mungu kwa ukweli, Mungu anakupa mali, na kwa damu ya Yesu Kristo lazima ushinde. Ene, tutakuja tujifunza habari ya kusujudia. Sasa ndio maana Yesu alivyotoka hapo, mstari wa 18, napenda usikilize sana mpendwa. Mstari wa 18 anasema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri habari njema, kuwahubiri maskini habari njema. Masikini sio wenye dhambi, masikini. Baada ya kutoka kwenye majaribu na shetani, akaja akawaufungua ulimwengu uelewe, nimekuja kuukomboa ulimwengu ili ulimwengu urudi katika mikono ya watoto wa Mungu ambao wanaonekana maskini. Ndio anasema nimekuja kuwahubiri maskini habari njema. Masikini sio wenye dhambi.
Yesu aliwahubiri wenye dhambi, aliwaambia tubuni, lakini maskini habari njema ni kupata mali, sio kutubu. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa. Watu walikuwa wamefungwa na shetani wasimiliki mali. Yesu alikuja kuwafungua watu ili wamiliki tena ulimwengu, mali za dunia hizi wapate kuzimiliki, wapendwa. Kwa maana ni vipofu kwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, vipofu wapate kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mwaka wa Bwana uliokubaliwa ni ule mwaka wa Yesu Kristo alianza kuhubiri Injili. Ndio mwaka uliokubaliwa, ulimwengu ukombolewe, urudishwe katika mikono ya watoto wa Mungu. Ufalme umekuja na Yesu. Toba ipo ya muhimu sana. Tunapotubu tunaachana na dhambi. Sasa kinachofuatia ni kusikia habari njema za ufalme wa Mungu ambazo zitakazotubadilisha na kutuingiza katika ufalme wa Mungu na kuweza kuanza kumiliki. Sasa Biblia imesema kwa damu ya mwana kondoo watamshinda shetani. Kumbuka Ibrahimu aliambiwa kutoka kwako watatoka wafalme. Sisi tumefanywa kuwa wafalme, lakini tumepoteza haki zetu kwa sababu hatujui thamani ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Ushindi wetu uko katika damu ya Yesu Kristo na neno la Mungu. Naomba ulisikilize mpendwa. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu kwa damu yake. Damu hii inatutakasa dhambi zetu, halafu inatufanya kuwa wafalme. Sikiliza mstari wa 6, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani wa Mungu, na yeye ni baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Kumbe tumeshafanywa kuwa nini? Ufalme kutokana na damu ya Yesu Kristo. Katika Zaburi tuliona ya kwamba ufalme wa Mungu ndio unamiliki juu ya nchi, mali za Mungu. Lakini leo je, tunamiliki mali za Mungu? La hasha. Manake nini? Hatuijui damu ya Yesu Kristo, hatulijui neno la Mungu. Tungeyajua hayo, tungeweza kuyapata haya yote. Leo hii watu wanaomiliki wanaenda kuzimu, na ndio maana kila mtu saizi mwenye mali akionekana wanamuita Freemason, kwa sababu kule ndiko watu wanaenda kupewa. Kanisa leo lenye halina jibu, lakini Kristo alikuja kutufanya sisi kuwa ufalme ili tumiliki juu ya nchi. Inasema ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Mbingu inatambua sisi tulionunuliwa kwa damu ya mwana kondoo tunamiliki juu ya nini? Ya nchi. Je, tunamiliki? Lakini wenzetu hawa wakati Mungu anaongea walikuwa wametawala. Ndio maana kanisa nani, ufalme wa Rumi ama empire ya Rumi ilianza kuwaua kwa sababu mali zote zilikuwa mikononi mwao, walikuwa wamemiliki juu ya nchi. Na ndio maana ukisoma Matendo sura ya 17 mstari wa 6 utaona pale inasema ya kwamba hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku. Wenzetu walipindua ulimwengu kwa sababu walijua injili ya kweli inaongelea habari ya ufalme. Ufalme wote ulikuwa mikononi mwao, mali zote za dunia zilibaki mikononi mwao. Ndio maana ulimwengu uliamua kufanya fitina na wao. Ninaomba mpendwa usikilize haya maneno. Hawa wanamiliki juu ya nchi. Ukisoma alisema Yesu alichinjwa akamnunulia Mungu watu ili wamiliki juu ya nchi. Leo hii tunamiliki nini? Wapendwa, wamejaza mende nyumbani kwao, panya ndio zimejaa. Badala ya kuwa na ng'ombe, kuwa na mambuzi, ni panya. Lakini walistahili kuwa na magari, walitakiwa kuwa na ng'ombe, wawe na mafarasi, wawe na nini. Lakini leo hii watu wanaona kwa Yesu hakuna, wanaamua kwenda kwa nani? Kwa shetani, ili wapewe mali na wao wanamiliki. Lakini kwa sababu kanisa limepotea, kanisa lilikuwa na jibu. Na ndio maana ukisoma Wakorinto sura ya kwanza unaona sura ya 4 utaona watu walikuwa wanafanywa kuwa matajiri. Paulo anasema mlikuwa masikini, sasa mmekuwa matajiri, nanyi mnamiliki juu ya nchi kama wafalme. Kanisa lilikuwa na uwezo wa kuwafanya watu wamiliki juu ya nchi. Wapendwa, ni neno la Mungu peke yake linaweza kukufanya. Na sasa umefikia wakati injili ya ufalme wa Mungu lazima ihubiriwe. Ninakuambia wewe unasikiliza, Bwana anaenda kukubariki na unaenda kumiliki juu ya nchi katika jina la Yesu.